Leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi majiko haya ya gesi kwa wananchi wa shehia zote zilizomo katika jimbo letu la Wingwi. Tutakumbuka kwamba katika jimbo letu la Wingwi kuna shehia tano: Mapofu, Sizini, Njuguni, Mtemani na Mjini Wingwi. Lakini kutokana na uchache wa majiko hatuwezi kupata wananchi wote. Kuna baadhi ya makundi tumeyaangalia, lakini vile vile tutakwenda kwa baadhi ya makundi mengine kuyaunga mkono, ikiwemo kina mama wajasiriamali ambao wanajishughulisha na shughuli za mapishi ikiwemo uji na pamoja na mambo mengine. Lengo na madhumuni ya serikali yetu kutuletea majiko haya ya gesi ni kuendana na ile dhana nzima ya ulinzi wa mazingira, ya utunzaji wa mazingira. Kama tunavyofahamu kwa sasa dunia inakabiliwa na tatizo la tabia nchi. Tunafahamu ni hivi karibuni majanga mbalimbali ya kimaumbile yamekuwa yakijitokeza, na hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ambayo mabadiliko haya yanatokana na shughuli za binadamu ikiwemo ukataji wa mijiti ovyo, lakini vile vile shughuli ikiwemo za kukata kuni kwa ajili kukata mijiti kwa ajili ya kuni, ikiwemo vile vile mkaa. Sasa vitendo hivi vinapelekea hatimaye tunapoondoa mijiti, maana yake tunapelekea mabadiliko ya tabia nchi kutokea, ikiwemo masuala ya jua kali, lakini hata mvua zinapokuja zinakuwa ni mvua zenye kuleta athari mbalimbali kwa maisha ya binadamu. Kwa kutambua hilo, serikali imeona kwamba tuanze na kutoa kama mfano kwamba lazima sasa wananchi wakubaliane kulingana na mazingira yalivyo, lazima tuondokane na majiko, matumizi ya mkaa pamoja na kuni, tuende katika matumizi ya nishati mbadala. Tunapozungumzia nishati mbadala ni pamoja na hizi matumizi ya majiko ya gesi za majiko ya gesi. Hii itapelekea kupunguza ukataji wa mijiti au wa misitu, jambo ambalo litapelekea hatimaye kuhifadhi mazingira, lakini vile vile kutunza mazingira. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kwamba ni wakati sasa umefika kuona kwamba tunajitahidi kutunza mazingira, kwani athari za mazingira zinazokuja hazibagui wala haziwezi kutokea sehemu moja. Ni hivi makaribuni tumeshuhudia wenzetu wa Hanan kule kutokana na maporomoko yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha, lakini vile vile kuna baadhi ya nchi kama Somalia na nchi nyingine zimekumbwa na ukame mkubwa sana, mpaka wananchi wa maeneo husika kukosa mvua, mifugo kufa, pamoja na shughuli nyingine kusimama. Kwa hiyo niombe, nitoe wito kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Wingwi, tuungane na Watanzania wengine kuhakikisha kwamba tunatafuta njia mbadala za shughuli zetu za kila siku, ikiwemo masuala ya mapishi na mambo mengine. Hiyo ndio adhima na malengo ya kuja kwetu sisi hapa. Kwa mimi kama mbunge leo nitawakabidhi masheha kwa niaba ya wananchi. Hapa tunaye sheha wa shehia husika jirani, sheha wa shehia Mapofu, vile vile sheha wa shehia Mtemani na masheha wengine wanawakilisha.